Wanaharakati TV.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limesema kuwa linatambua kuwa tarehe 13 Agosti 2022 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kutakuwa na mchezo wa soka wa watani wa jadi baina ya klabu ya Simba na Yanga utakaochezwa kuanzia saa 1 usiku jijini Dar es Salaam. Kamanda wa Polisi Kanda Maalum wa Dar es Salaam Jumanne Muliro anazungumza na Watanzania kuhusiana na usalama siku ya mtanange huo.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeendelea na operesheni kali ambayo malengo yake ni kuzuia vitendo vya kihalifu katika jiji la Dar es Salaam. Na kwa ujumla, tangu tumeanza kutekeleza mfumo huu wa kuzuia proactive measures, hali ya jiji na usalama kwa ujumla imeendelea kuimarika na wananchi wengi wameendelea kutimiza majukumu yao katika mazingira yaliyo salama. Tumekuwa na taarifa mbalimbali ambazo zinatusaidia sisi kutekeleza majukumu yetu, na natumia fursa hii kuwapongeza kwa dhati kabisa wananchi wema ambao wamekuwa wakitoa taarifa mbalimbali zinazohusiana na makundi ya kihalifu, lakini vitendo vya kihalifu. Na sisi Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tunaendelea kuahidi kuzingatia maadili ya utekelezaji wa majukumu yetu ya kazi, kuzitunza siri za watoa taarifa, lakini kutekeleza majukumu yetu kwa weledi, lakini kwa kuzingatia sheria za nchi. Baada ya kutoa taswira ya hali ya usalama ya jiji la Dar es Salaam, naomba sasa nitoe taarifa juu ya hali ya usalama kuelekea mechi ya Simba na Yanga. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatambua kuwa Jumamosi tarehe 13 Agosti mwaka huu wa 2022 katika uwanja wa Benjamin Mkapa ulio jijini Dar es Salaam kuanzia saa 1 za jioni kutakuwa na mchezo wa soka wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga, zote timu za jiji la Dar es Salaam. Katika kuelekea mchezo huo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linachukua tahadhari kubwa ya kutosha kuhusiana na masuala ya kiusalama na limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba usalama unaimarika kwa kiwango cha juu kabla ya mchezo huo, wakati wa mchezo huo na baada ya mchezo huo. Jeshi linapenda kutoa taarifa rasmi kuwa wananchi au wapenda michezo wowote wasiwe na hofu juu ya usalama wa siku hiyo na wajitokeze kwa wingi, kwani usalama utaimarishwa kwa kiwango cha juu. Hata hivyo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa tahadhari na onyo kuwa haitaruhusiwa kwa mtu yoyote au kikundi chochote kuingia na silaha ya aina yoyote kwenye uwanja huo, isipokuwa wale tu wenye mamlaka ya kusimamia usalama katika eneo hilo ambao pia wamepewa mamlaka ya kisheria ya kuwa na silaha. Narudia, Jeshi la Polisi linatahadharisha na kutoa onyo kuwa siku hiyo hataruhusiwa mtu yoyote au kikundi chochote cha watu kwa siku hiyo kuingia na silaha eneo hilo, silaha ya aina yoyote, isipokuwa wale tu wasimamizi wa sheria ambao wamepewa mamlaka ya kisheria ya kuwa na silaha katika uwanja huo. Jeshi la Polisi linaendelea kupongeza jitihada ambazo zimekuwa zikifanyika na wapenzi wa soka wa kuzingatia sheria za michezo katika viwanja hivi Na kutofanya vurugu au fujo au kuharibu mali zozote za uwanja ule. Jeshi la Polisi linasisitiza kwamba watu wasiende uwanjani na matokeo yao, na matokeo yale ambayo ni kinyume na matokeo ambayo wamejipangia yasiwe chanzo cha vurugu yoyote. Jeshi halitavumilia mtu yoyote ambaye anakwenda na matokeo yake halafu anakuta ni tofauti, halafu anaanza kufanya vitendo vya vurugu katika uwanja huo. Namalizia kwa kusema kwamba jeshi kwa kushirikiana na mamlaka zingine za serikali watahakikisha kwamba siku hiyo mchezo unafanyika katika mazingira yaliyo salama na unamalizika salama na wananchi wanakwenda kwenye maeneo yao salama baada ya mchezo huo.
Wanaharakati TV.